La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la pili katika kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli, sura ya kwanza, aya ya kwanza hadi ya 4, aya ya 11 hadi ya 12, aya ya 17, aya ya 19, aya 23 hadi aya 27. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 3 aya 20 hadi aya ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Marko. Yesu aliingia nyumbani na makutano walikusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, tafakari yetu ya leo inaongozwa na ujumbe usemao hamu ya moyo ni kumfuata Kristo. Hamu ya moyo ni kumfuata Kristo. Ujumbe huu utuongoze kama tulivyosikia katika Injili ya Marko, ambapo makutano walivyokusanyika tena kwa Yesu kwa ajili ya chakula cha kiroho ambacho Kristo alikwisha wapatia hapo kabla. Na makutano walikuwa na uhitaji wa chakula hicho cha kiroho. Tujiulize, je, mara ngapi tunakuwa na hamu ya kumfuata Kristo katika maisha yetu na kumpa nafasi ya kwanza hata pale tunaposongwa na majaribu? Makutano wanatuonyesha ilivyo na thamani kumkimbilia Kristo na kumpa nafasi ya kwanza katika maisha yetu, naye atatusaidia kutua mizigo yetu. Wapendwa katika Kristo, jambo jingine tunalojifunza kutoka katika Injili hii ya Marko, tunasikia makutano hawakupata nafasi ya kula mkate. Wataalamu wa maandiko wanasema hawakupata nafasi hiyo sio kwa kukosa chakula, bali kwa sababu Kristo mwenyewe ni chakula cha rohoni na chakula cha uzima wa milele. Hivyo isingekuwa rahisi wao kujishughulisha na mambo ya ulimwengu ambayo yanaweza kuiangamiza nafsi, ilihali Kristo mwenye kuwapatia hayo yote yupo karibu nao. Wapendwa, halikadhalika katika Injili tunaona habari za jamaa zake Kristo ambao kupitia mafundisho na kazi za Kristo hawakuamini kama angeweza kuponya na kutenda miujiza mingine, hivyo walimuona kama amerukwa na akili. Je, mimi na wewe kama Wakristo tunamuonaje Kristo? Kwa hakika hatumuoni Yesu aliyepagawa na kurukwa na akili, bali sisi kama Wakristo tunamjua Yesu ambaye Roho wa Bwana yu juu yake, amempaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kupitia habari njema ambayo Kristo anatutangazia na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, anataka tubadilike na kuwa wafuasi kamili wa yeye mwenyewe kupitia matunda ya Roho Mtakatifu ambayo ni upendo, furaha, amani. Matunda hayo ya Roho Mtakatifu yatukumbushe lengo mahususi la kuwa wafuasi kamili na waaminifu kwa kuacha maovu na kuacha kutenda dhambi. Kuitikia sauti yake, kumfuata na kumtumikia ili tufike mbinguni na kuonana uso kwa uso na kupata furaha isiyo na kikomo pamoja na uzima wa milele. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Emmanuel Bija wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno